720.
Yes, ba mkubwa ini hapa pia, ba mkubwa news. Already ba mkubwa.
Kidogo tu. Ah, niko ready
Wafadhili watakuchangia upata iPhone.
kabisa.
Na wewe Freeman kuja hapa. Ile mtu Freeman kuja usimame hapa.
Hii chokora yetu hii. Enda pale, uonekane Hii
Maybe asimame nyuma yako.
Sasa si mimi niko upande ya siki peke
chokora yetu hiyo sasa.
Simama hapa nyuma yangu.
yangu.
Okay, security. The tree man.
Security. Eh, hapo hivyo.
Na ubonde.
Hapo security.
Yes. Kwa wale ambao mnanitizama kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Mnakumbuka huyu ni Collins, yule rafiki yetu ambaye tulimsaidia akaekewa mguu hapa Chepul, tukakuja na yeye alikuwa kwenye street, lakini saizi anaishi kwa nyumba. Na pia kuna huyu dada ambaye alikuja all the way from Machakos. Akakuja akasema na yeye pia vile tulisaidia huyu ndugu Collins, na yeye tumsaidia awekewe mguu. Tukamleta hapa, kumweka kwenye mtandao na akasaidiwa. Leo amewekewa mguu wake pia. At least sasa wako level moja na Collins. Nileta Collins akuja muencourage pia na mguide, amwambie vile ataadopt, vile atatembelea hii mguu. Unajua watu wawili wakipatana ambao wako kwa same condition watasaidiana na wataadvisiana. Na pia kuna huyu mom tumempatana na yeye hapa, na yeye pia na hebu mom inua watu waone pia wewe. Huyu mom na yeye hana mguu mmoja, ndio hiyo. Mom, unataka kuambia nini hawa vijana wadogo? Wewe unajua umetumia hii for how many years?
Niko 1.5 years.
1.5 years. Wewe ni wiji. Una advice aje hawa wadogo?
Mi naweza advise wasikufe moyo. Kama huyu msichana nimesikia ako university na alipata accident.
Yeah.
Sasa vile namwambia usisikie maneno ya watu, wewe uendelee na masomo yako na ujipatie moyo, Mungu atakubariki na utakuwa mtu wa maana kwa hii Kenya yetu. Mbarikiwe sana.
Asante mam. So we Collins, unataka kuambia nini wa Kenya? Unajua kuna Wakenya wamesimama na wewe.
Yeah, mimi wenye umesema na mimi hata mimi nataka tu kuwashukuru na kuambia asante juu kama si hao sasa najua ningekuwa bado street. Yeah, na pia tena nakushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya, uzidi kusaidia wengine. Yeah.
Yes, msichana. Hebu ambia Wakenya. Huyu msichana amekuwa akikuwa supported, aliniambia story yake is a painful story. Amekuwa akiwa supported with well wishers mpaka kusoma mahali amesoma, na angependa aanze maisha yake kwa sasa, kwa sababu marafiki walimtenga. The same way Collins marafiki walimtoroka, is the same way huyu msichana marafiki walimtoroka. Ningeomba kama unamtizama, unaweza mtumia kitu kidogo aweze kwenda kuanzisha maisha yake because she wants to start off. Amemaliza university, ana kazi na angependa afungue biashara. Wapatie namba yako ya simu wale wanakutizama.
Namba yangu ni 07 02 96 07 66.
07 02 96 07 66. Hebu rudia.
0702 96 07 66.
0702 96 0766. Na pia hapa leo tuko na huyu mkiona ameng'ara vizuri hivi, huyu si tajiri. Huyu ni yule jamaa anaitwa Treeman, alikuwa anaishi juu ya mti.
Chokora.
Oh.
Eh? Wewe ulikuwa champe?
Nilikuwa yani ni ndege, nilikuwa nimechukua ploti ya ndege na sasa niko kwa ploti ya binadamu.
Eh. Eh. Na ulikuwa unapishana na wanyama kama mangi.
Nilikuwa napishana na kitu kama nyani, tulikuwa nimechukua ploti yake.
Eh. Eh.
Sasa saa hii niko kwa ploti ya binadamu.
Unataka kuencourage aje? Unajua uko na miguu mbili, unaweza fanya kazi na ujilee.
Naweza sasa
Una encourage aje?
mimi naweza ongelea kwa sababu kuwa ati hauna mguu si mwisho wa maisha, na kuishi vibaya si ati ni mwisho wa maisha.
Eh.
Najua siku moja Mungu amekuonekania, ndio leo ukaweza kupata spare part ya mguu ingine.
Eh.
Asante.
Si umesikia? Eh.
Mi nataka unisaidie hata kama ni karatasi niweke.
Uh-huh. Eh.
Nimekaa miaka 3 kutoka nipate accident, sijapata kazi.
Eh. Eh.
Sasa nakaa kwa nyumba, sina mbele sina nyuma.
Eh. Sawa, chukua namba yangu. Sawa, tafuta vile tunaweza kusaidia mama.
Okay, sawa. Nitakupigia.
Utanipigia, tutafuta tuje tukusaidie. Wakenya tu wale ambao wanatutizama wata come through for you. Sawa, acha leo tusaidie huyu, kesho tutapanga yako.
Okay, asante.
Collins umemsaidia, lakini hata kama hajafika, naona at least leo ameng'ara, amedunga vizuri.
Atafika tu, atafika tu, usijali.
Naona ameng'ara, shati ni designer na trouser.
Wacha niende, niko na gari ya mwenyewe ndio aende kazi.
Wacha tukurelease wewe uende. Sasa mama.
Ubarikiwe sana.
Asante mama.
Amen.
Eh.
Hebu rudia namba.
07 02 96 66.
Ya, wacha tukae pale, wasisimame sana.
0702.
0702 96 07 66.
Sawa, wacha nitembee na wao ndio muone kweli wako nao, ndio wanaendelea kujifunza. Collins anaendelea kuiva hiyo mguu yake kutembea. Wenye usimsonge hivi mkubwa bana.
Ndio.
So nataka tukae pale tuzungumze na Kenya, tukuwe na gumzo, na pia wale ambao mnatutizama na mngependa kuwasaidia hawa ndugu, wasaidie. Mkiangalia mwanadada, she's a young girl. Collins is also a young man. Mnaweza tembea nyinyi peke yenu. Wewe ni kama umeiva, hebu msupport, upige mkono msupport.
Huyu kama mimi.
Huyu ni bro. Tukaa pale. Kae hapa. Sasa. Kaa hapo. Collins amekaa hapa na mimi hapa.
Hawa ni
Hii tushamaliza. Now.
Karasa hapo.
Watu wangapi wanatizama hapo?
2.1.
Freeman.
Yes sir.
Kaa hapo.
Kaa hapo hata wewe.
Kaa hapo hivyo sasa. Ninakulia sasa.
Mimi nimekaa chini. Mtu wa kaa na ndugu yangu.
Hapo sasa wewe ndio security.
Freeman.
Yes sir.
Unapeleka aje?
Maisha naona ni kama
Ha?
sasa siweka nimeanza kupumua mpya mpya.
Unapumua hewa ikoaje?
Hewa mpya.
Pumua hewa mpya.
So unasema chief anafanya kazi mzuri.
Na Mungu aweze kuchipua tena wengine kama hao ili at least Kenya hiyo iwe safi.
Tupate viongozi kama hao wawili watatu wasaidie wengine.
Tukipata viongozi kama hao wawili Kenya na Nairobi, nafikiri Nairobi inaweza badilika.
Asante, asante.
So,
Kuosha mjini.
kwa wale ambao mnatutizama hapo, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Leo niko na hawa ndugu zangu, Collins ako hapa na huyu dada ako hapa. Everyone has a very sad and painful story. Na kuna huyu ndugu hapa ambaye anaweza Freeman na alikuwa anaishi juu ya mti. Leo tumemtransform, amevaa mpaka suti kwa maisha yake tangu azaliwe ndiye amevaa suti mara ya kwanza.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Eh?
Hapo ni kweli.
Ni kweli? Ulivaa suti lini?
Sijawahi ona, naionanga kwa kioo nikipita town.
Eh. Suti unaionanga wapi?
Kwa kioo kama pale area Koinange hapo.
So utaambia nini wale watazamaji?
Naambia Mungu anaweza toa kitu kwa takataka na ukawa si takataka tena.
Eh. So kwa sasa unataka kuencourage aje hawa?
Kwa sasa naweza encourage wenzangu hapa wenye tumepatana kwenye kitanda ya ugonjwa, kila mtu ana ugonjwa wake ndogo. Tafadhali tuweze kushikilia na Mungu ataweza kupatia Bwana Mosiria nguvu zaidi ili aweze kusupport wengi.
Huu ugonjwa wako ni gani?
Ugonjwa wangu ilikuwa ni kukosa maarifa ya kuishi kwenye nyumba, nikaishi juu ya miti.
Nini ilikutuma uishi kwenye juu ya miti?
Ni ukosefu wa kazi, ukosefu wa masomo. Nilikuwa nimepagawa kiasi kwamba siwezi jielewa, lakini sasa naona ni kama naweza jifahamu kiasi. Yaani juu kwa ile hewa nimepumua.
So nataka tusupport huyu msichana kwa sababu mahali ametoka ni Machakos na hata fare alikopa ya kufika Nairobi, na pia angependa aweke biashara kwa sababu saizi baada ya shule hatakuwa na mahali pa kuishi. Amekuwa akifanya Bizi ndogo ndogo, wakati alipata accident ikaisha, na kwa sasa hivi anaenda Machakos. Anaenda Machakos. Naomba wale mnatizama, kama unaweza mrushia ile kidogo uko nayo, tutashukuru. Hapa namba yako ya simu.
Namba ni 0702 96 07 66.
702 Mbona unataka wakusaidie? Sababu unajua Kenya pia wanataka kusaidia mtu hivyo. Ana mguu, amewekewa mguu. Alikuwa hana mguu. Eleza Wakenya. Unajua Wakenya wangetaka kusikia.
Nilipata accident nikakatwa mguu. Yeah, so naomba mnisaidie nianzishe hata biashara. Juu saa hii sina kazi ya kufanya.
Unahitaji capital ya pesa ngapi ili ndio uweke hiyo biashara?
Hata 30,000 ndio nianze nayo nilipe loan.
Hata 30,000. So tunamraisia 30,000. Tunataka turaise huyo msichana 30K. Peana namba ya simu.
Namba ni 0702 96 0766 66.
0702 96 07 Najua hiyo tutafikisha. Simu iko wapi? Eh? Nini?
Ndio namba yangu.
Nataka kumtumia ka kitu hapo.
Unataka kuandika namba yake umtumie ka kitu?
Yake.
Wewe, kama nataka kuwekea 1000.
Sasa kuwekea.
Weka hapo namba kwa M-Pesa. Ah, ingia kwa M-Pesa, 3 man. Ulitumiwa 10K, mtumie 1K.
Ona ni 0702
Namtumia, weka namba yako.
Enda kwa M-Pesa.
96
0702 96
Fungua.
07 66.
0 66.
Jina ni
Vanis Monari.
Eh?
Triman umeanzia.
Hata Freeman umemchangia, abarikiwe.
3 man. 3 man changia yeye 1000.
07.
A very good one.
Weka namba, nimeshaweka.
Enda kwa M-Pesa.
Wewe enda.
Weka namba. Freeman anataka achange hapo.
Sawa.
3 man unataka kumchangia ngapi?
Ningependa kumchangia shilingi 1,000 hata yeye.
Nice one.
3 man amemchangia 1000. Huyo ni street family.
Yes.
Amemchangia 1000. Sasa wewe mwenye uko kwa nyumba, unaishi kwa nyumba, si umchangie 2000, 3000, 4000, 5000. Ikiwa 3 man amemchangia 1000. Na tena tutaingia kwa mtandao tuseme mchangie 3 man bado.
Eh.
Sasa si mchangie huyo msichana leo pia.
So ni kusaidiana kwa saa hii.
Ya 3 man imeingia.
Ngoja ngoja ngoja. Simu ndio kuliko hata na
Sasa 3 man ametufungulia 1000. So unaweza tuma ile kidogo uko nayo. Namba ya simu ya mwanadada ni 07 0702 96 07
02 96 07 66.
Kazi mzuri Freeman.
66. Rudia tena.
0702 96 07 66.
0702 96
Nice one.
0766. Rudia namba ya M-Pesa tena.
0702 96 07 66.
0702 96 07 66. Huyu msichana alipata accident akapoteza mguu wake. She depends on well wishers. Ako ni mtoto wa single mom na pia mamake ajiwezi ako village. Well wishers wamekuwa wakimfundisha, na kama unamtizama baada ya accident marafiki walimtoroka. Right now she has very few friends, na wengi wanamwangalia hana mguu, wanampuuza, wanamdharau, wanamwangalia ni kama yeye ni mtu ambaye hana hope. Mtuma ngapi?
Nasema 1000.
Ah, nice.
1000 ya 3 man imeingia.
iko ndani.
Yeah, nice, nice.
Iko wapi message? Ndio ni confirm.
Iko ndani hata ingine
Onyesha chief message ndio confirm.
ndio hiyo.
3 man, huyu jamaa alikuwa anaishi kwa mti amemchangia 1000. Wewe 3 man waeleza hapa.
Hata mimi kwa kile kidogo mliweza kunichangia kama wana wa Kenya, hata mimi nimepata mwenzangu pia, hata yeye hana usaidizi mahali. Ile kidogo situkanjane katikati, ndio mkatia kidogo
Wow. Wow. That's a nice one.
Mempatia ngapi?
shilingi 1,000.
Umetoa 1,000. Au barikiwe.
Imagine huyo amemchangia 1000. Eh? So siasa wewe wachangie bana, tusaidie watu hii.
Jina ni
Vanis Monari.
Bwana.
Fanis.
Jina ni Vanis Monari.
Vanis Monari.
Fanis.
Monari.
Fanis.
Monari.
So kwa wale ambao mnatutizama, naomba tuweze kusaidia huyu mwanadada, tuweze kumchangia aende anzishe biashara. Anataka only 30,000. Hebu fungua hapo M-Pesa nione watu wamechanga ngapi.
Ya 3 month tu ndio imeingia 1,000 na kuna wengine wametuma kidogo kidogo. Tumefika 3,000. Ulikuwa na yako, kwa hivyo ni 2,000. Ulikuwa na ngapi ndani?
Nilikuwa na kama
So tumechanga tu 2,000. Namba ya simu, wape namba ya simu endelee kutuma.
Namba ni 0702
John Mwaura, asante.
96 07 66.
Tena.
0702 96 07 66.
96 Wape tena hiyo namba.
07 02 96 07 66.
Tafadhali saidia msichana. Kama uko US unatutizama, kama uko Canada, naomba uweze kututumia hii namba tuweze kusaidia huyu mwanadada. Alipata accident na angependa aanzishe biashara, hataki kuenda akajiuze. Unajua kuna wale wanasema wacha niende nifanye hata ni nini nitafute pesa, lakini yeye amesema waje ajisimamie, waje ajitegemee. Ukikam through utakuwa umechange society. So namba yake ya simu ni 07. Upe namba
0702 96 07 66.
Tunajaribu tumchangie apate ya kuenda kuanzisha biashara. Lengo ambalo linafanya tumchangie, tunataka aende apate ya kuweka biashara ili ajitegemee. Yeye hataki kwamba akuje kuomba mtu pesa. Kwa hivyo kama mnatutizama, tafadhali tuma ile kidogo uko nayo, tuma ile kidogo uko nayo. Wape namba ya simu ni 07 02 96 07 66.
02 96 07 66.
Rudia tena.
0702 96 07 66.
Namba ya M-Pesa ndio nawatumia. Irudie tena.
0702 96 07 66.
Irudie tena, kuna mtu amejoin.
Jina ni Vanis Monari.
Tena namba. 07
02 96
0296
07 66.
766. Tena namba.
0702 96 07 66.
Swali. Rudia tena.
0702 96 07 66.
Rudia tena.
0702.
Wale ambao hamna pesa mnaweza tap tap hapo, kuna mtu tunaweza saidia. Wale ambao hamna pesa naomba mtap tap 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 tap. Tuma lion, tuma elephant. Wa mkubwa watume nini?
Watume elephant ama watume lion. Watume vitu kubwa kubwa ya kusaidia mrembo.
Yeah. Tuweze kumsaidia.
Hata nyasi pia.
Namba ya simu ndio tumeshare hapo chini. Nimeshare na backup account yangu. Namba ya simu ndio nimeshare na backup account yangu. Naomba muweze kumchangia huyu mwanadada. Tumalize pesa ifike 30K aende akanini, akaanze biashara, anunue bale za kuuza nguo. Hataki kuenda kuombelea, anataka ajitegemee. Na Wakenya naomba wale mnatizama, huyu msichana ni mtoto mdogo sana ambaye alipata accident, na baada ya hiyo accident akapoteza mguu wake. Ndio hii alipoteza mguu. Can focus. Kila mtu afocus, ikiguza mguu mnaguza mguu. Alipoteza mguu ndio huu. Sasa tumemleta J-Pool, J-Pool amecome through, amewekewa mguu. Mahali Collins aliwekewa mguu, ndio Collins. Wale mnajoin kwa sasa ndio Collins. Kwa hivyo nawaomba, kama una hela lakini uko na flower unaweza tuma ama lion ama elephant, unaweza tap usaidie mtu mwingine, kwa sababu mimi husaidia watu wengi wenye napata kwenye streets na interact na many young people ambao wanasaidia kwenye streets. So tuma ile uko nayo, kama ni elephant, kama ni diamond. For those who don't understand English, I was using English or English. For those who don't understand the language I was using, this young girl seated next to me, she was involved in an accident, a road accident. She lost one of her leg. Today, she has been given an artificial leg. Right now, she can use that leg to walk, but she has to be trained. And we also have this man here called Collins. He was also given an artificial leg. That's how she got to know about me. And she came to me and I helped her. And we have helped her now. She's going to she wants to start a business. If you can support her, please send something. You can even tap tap. Eh? You can even send a lion or an elephant or a diamond.
Whichever present you can send, so that we help her change her life. I've shared the number, the phone number for you to send the money. Is there. I've shared that phone number. If you are international community and you want to send money, you can send to that number. Let me share with my other accounts. And the phone number is being shared there. I've shared the phone number. Is +254 7029 607 66. That's the number.
Yeah.
Please, let's help her.
Nimeipin.
She deserves better life. She deserves to do business. She doesn't want to continue begging people to assist her. She has been assisted all the way through her studies. She has finished school. She can as well work in your institution. If you want to give her a job, please help her also secure a job. We'll appreciate. Kama unaweza mpea kazi na wewe uko na kampuni na wewe ni mdosi, wewe ni CEO, she can as well work as the customer care. She can work in the front office. She can handle some office work. What's your study? What have you studied?
Education.
Amesomea education. She has studied education in Bachelor of
Biology. Education, biology, agri.
Biology Agric. Can you teach? Can you be a teacher? So you can be a teacher. Hebu weka hivi, kuna wale watapiga simu, unaweza pata mtu anakupigia simu akupe kazi. Fungua tuone. So M-Pesa number is I'll share the M-Pesa number. Please, her name is Fanis. M-Pesa number Fanis. Fanis is her name. Let's help this girl. Please. We need to fundraise for her 30,000 and we are at 13,000. Please, if you can send 1,000, 2,000, 100, 300, 400, 500, 10,000 from US, Canada, send dollars. You can as well tap, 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 tap. Emmanuel, thank you. We have received money from friends. Thank you. Continue sending. I'm doing this, not that I'm idle. I just feel these are young people. They are all youths. They deserve better. She's a Gen Z. Here is also a Gen Z. All these are Gen Zs. MaGen Z wale mnatutizama, please saidia maGen Z wenzenu wasirudi kwa street wakaenda kuombelea ama wakaenda kuteseka. Tuwapatie foundation, they start off their life. Freeman, hebu ambia Wakenya wanatizama, hebu waeleze.
Yes, sir. Wakenya, ningependa tusaidie wenzetu hapa, wamepatikana na ajali wakakosa kiungo kimoja kwenye mwili. Sasa wamewekewa yenye ya kibinadamu. Sasa tunangependa kuwaomba ili muweze kuwasaidia ili kesho waweze kujitafutia.
Hata wewe tumekupanga, hata wewe umechangiwa mpaka ukaona umemchangia.
Hata mimi nimechangiwa at least kile kidogo ambaye ningekula peke yangu, nikasema wacha tukatane na yeye. Ndio hiyo nimemchangia hata mimi 1,000 ili pia apate hata kama ni kafea ya kurudi Machakos. Juu anaenda mbali. Ili maisha sio mimi nilipenda kuishi jinsi nilivyo
Wewe ulikuwa unaishi wapi?
juu ya miti.
Wale mnaweza tuma yogurt, tumeni yogurt kama flour, wenye hamna hela, hiyo pesa itasaidia mtu.
Hata kama ni shilingi, hata kama ni shilingi moja wewe tuma.
Wale mnaweza tap tap. Inapigwa.
Waguzeguze.
Tap tap. Yaani hiyo kitu ni ku
This is a new call.
Guza guza, bonyeza bonyeza.
Halo. Halo? Halo. Hao ni Wakenya wameanza kupiga wengine. Hao ni wale wa vipindi walikuwa wanapiga na watumi pesa.
What happened?
Tell them what happened to you.
My name is Vanis. Nilipata accident nikapoteza mguu mmoja. Yeah, so nilikuwa naomba mnisaidie nianzishe hata biashara juu ilikuwa January.
Ilikuwa lini?
Ken, your focusing is not right. You should know your work.
Yeah. So nilikuwa naomba mnisaidie nianze hata biashara juu saa hii hakuna kitu ninafanya. Sina kazi. Yeah, nianze biashara. Nitafute nyumba nianze biashara.
Sawa, I think kuna wale wametizama na nataka kumaliza hii live ili niwaruhusu waende nyumbani, waende Machakos, wape namba yako ya simu.
Namba yangu ni 0702 96 0766.
Aha, rudia namba.
0702 96 0766.
Wale mnatizama kutoka US, naomba muweze kutuma kitu. Facebook ni wangapi wanamtizama?
436.
436. Wale mwenye mko Facebook, tafadhali tuchangie huyu msichana ili na yeye aweze kujisimamia. I'm happy. I also want to appreciate Kenyans ambao mlisupport Collins. Collins ni yule jamaa alikuwa kwa street ambaye aliletwa na rafiki yake town, akawacha akiwa stranded, hakuwa na mguu, akaibiwa town crutches, akajikokota akafika kwa ofisi yangu, lakini kwa nguvu za Mungu tumemsaidia saizi ako na maisha yake. Halo. Yes? Nzuri sana. Nzuri.
But unfortunately nimefanya makosa, badala niweke kwa niweke do nilikuwa nataka kutuma 200, nikaweka 2002. Sasa nika mistake, so like anaweza toa 500 anitumie.
Namba ni gani?
0716.
Hebu tuone, hebu fungua tuone hiyo message kama iko.
Sasa angalia tu sahi,
Ulikuwa umetuma
2002.
2002.
Yeah.
Hebu tuangalie. Umetuma wrong number.
Enoch. Si wrong number, as in nataka niweke do Enoch Momanyi.
Unaitwa Enoch. Enoch nani? Acha niangalie pesa yako utarudishiwa Enoch. Enoch?
Sawa basi, anaweza toa Momanyi Morara.
Enoch. Enoch Morara.
Yeah.
Umetuma 2002 kweli.
Yeah, so like I wanted to help, but unfortunately, ningeweka
What we'll do, wacha tukurudishie hiyo 1500. Sisi hatutaki.
Okay, atajisaidia na hiyo ingine tu, haina shida.
Asante, pole sana. Hebu nisomee namba ya M-Pesa. Namba yako ni, wacha niandike 07 16.
Okay, sasa
Wacha niandike tu.
772.
Wacha kuitangaza, mascammers wataona wakupigia wakunyang'anye pesa.
Okay.
Hebu enda kwa M-Pesa tumrudishie hii 100 yake. Hiyo 1500. Ni 0, hebu
Kwanza
77 26 36.
kwanza usirudishe. Ndio utamtumia.
Huh?
Ngoja kwanza. Itanini?
Weka mtumie, mrudishie do yake bana.
Hiyo wanatumanga hivyo, kuna nini, mwambie utamtumia kwanza.
Tutakutumia, acha tumalize. Utamrudishia huyo.
Haina shida.
Acha tumalize mchango, utarudishiwa.
Maji haina shida.
Enoch utarudishiwa. Chukua namba yangu ndio usiporudishiwa unipigie. 07, andika hiyo yangu 07.
Acha niandike.
07
07
20
20
83
83
66
66.
34 mwisho. Sawa. Hebu sawa, utanipigia hiyo usipotumiwa. Halo? Nzuri, niko live, kuna kitu tunafanya, naweza kuongelesha baadaye. Oh, hii live ya huyo, asante sana.
Na nimechanga kidogo hapo 2046, lakini nilikuwa nasema kwamba anafanya biashara gani?
Oh.
Akitaka biashara akisema ni gani ata fundraise kidogo mahali tutamchangia na tutaanza hiyo biashara ya 30K ni gani inaweza msaidia, inaweza fikisha 30 ama
Anataka kuweka bale za kuuza nguo, anataka kuuza nguo badala akae idle. But kama mnaweza mchukulia taxi, sababu anaweza trainiwa kuendesha, kuna zile disability wanaendeshanga, she can do that business.
Taxi aendeshe.
Yeah, you know she can do it.
So ataamua ni gani ile biashara yako. Juu 30K ni pesa kidogo, tunaweza mchangia hata kama ni ngapi ngapi kidogo. Ngapi ngapi haina shida. So unafanya kazi nzuri na washangaa.
So, nitampea namba yako.
Yes.
Nampea namba yako alafu utamuongelesha. Si umechukua hiyo namba yake kwa mtandao?
Namba yake nitachukua.
Utamsaidia chat ndio akueleze what she wants, maybe how you can help him pia tuta appreciate.
Ya, unafanya kazi nzuri mheshimiwa. Nashangaa naona kazi kama hii ya hii kazi ya Ruto hii ya agenda and planning, hii ndio kazi yako sasa.
Asante sana.
Hiyo ndio kazi unafaa kupewa mheshimiwa.
Hiyo Mungu akifungua nipewe, si ni vizuri?
Unaona kazi hiyo, kazi unafanya yako haiendi bure.
Ni maombi mzuri hiyo. Eh?
Hii kazi yako unafanya.
No, what we are doing, sometimes I go out of my way. After I've done my normal duties, I go to help people. I go to support society because I feel as a government officer, you need to do extra work. You need to change someone's life, transform someone's life so that others can see and follow.
Exactly. Mheshimiwa, tuko na wewe mheshimiwa, kwa saa hii wewe fanya kazi nzuri, Mungu atakubariki na ikishafungua hiyo nini platform tutamchangia hata kama $100, $120, at least tuchangie iweze kufika mahali.
Yeah, asante. Yeah. Sawa, atakupea namba alafu unaweza ongea na watu US wamsaidie.
No. Thank you so much mheshimiwa.
Yaani huyu jamaa anaongea kutoka US.
Asante.
Kwa hivyo amekaa chini ya miti yuko US.
Huyu ni mtu ako chini ya mti US.
Wacha bana, wewe wacha.
Anapiga simu kutoka US. Kwani hujui mtu ako US anaweza ongea? Hujui inaweza fika?
Ndio amelani.
Sasa hii unajua mimi naona kitu live, mimi naona eh?
Inafika. Huko unajua hata WhatsApp utaingia sasa. Hebu peana namba ya simu watu wakuchangie tumalize. We wind up.
0702 96 07 66.
0702 96 07 66. Rudia tena.
0702 96 07 66.
Rudia tena.
0702
Yes.
96.
Yeah. Sawa. So nataka kumalizia hiyo live hapo mahali tumefika. Umechangiwa ngapi? Kama hujatuma naomba uandike hiyo namba ya M-Pesa. Hebu niongee na hii simu ndio ni andika hiyo. Wacha tuongee ya mwisho tumalize. Niko na Collins hapa. Leo niko na Collins na udada. Na pia kama mnaweza wa sponsor trip. Nataka kama wewe uko na kampuni ile ya tourist, tuwa sponsor waende Dubai wote wawili watembee. Ama ni aje Collins?
Yes.
Ama ni aje?
Touch all tours.
Eh? Unataka kutembea? Unataka kukaa Kenya?
Touch all tours and those.
Ukipewa traveling, unajua traveling agency, what they can do is to give you a trip. Wewe hutaki kutravel? Job. So hao wamesema hawataki trip, hawataki kutembea, what they want is job. So mwapatie kazi wafanyie huyu msichana wenyewe, wewe unakumba.
Peleke hata kama ni kwa mabati 10.
15K. Nikitoa ya ule 1500 tuone. Peana namba ya M-Pesa.
Namba ni 0702.
So Siri amesema umtumie hiyo pesa kuwekee, uchunge wasikunyoroshe. Wale mascammers mnatutizama hapo na wajua mko. Kwa hiyo wale hao watu wanatizama ni wangapi TikTok?
1.6.
1.600 ni mascammers na wajua. Wale wanapigia watu wamenyang'anya watu mpaka walipigia yule mama Kangemi wakamuibia. Najua hata Facebook ni wangapi?
351.
Eh?
351.
351 au 50 ni mascammers na wajua.
Ni matengo.
So, what am I asking? I'm asking that we help these young girls. Hata nyinyi mascammers wale mnawapigia simu kiwaambia warudishe pesa atijui nini. Naomba sasa leo mtume ile mmenyang'anyana kidogo. Mrudishe mkono. Na muache kuiba online, mfanye kazi mjitume. Yo, so ombi langu ni kwamba tuweze kuwasaidia hawa kwa sababu all they need is just to be empowered. Kama unaweza wapea kazi, mpatie msichana kazi ama mpee Collins kazi, na waomba songa hivi. Unajua wewe Ken, focus, kila mtu akue kwa frame.
Songa hivi. Sawa.
Mwambie hata Prima niko hapo kando.
Hata 3 man akae kwa frame. Eh? Kila mtu kwa frame. Huyu ni Collins ambaye tulimleta Jepula akawekewa mguu, na nashukuru Wakenya wale walisimama na Collins.
At least hizi analala kwa nyumba from the streets. Huyu dada pia ako shule amemaliza, alikuwa anasupportiwa na well wishers. Akakuja kwa ofisi yangu akaona nimewekea COLLINS hii nimsaidie naye, nikamsaidia naye amesaidika. Sasa na huyu ni Freeman.
Jamaa,
Jamaa wa mti yule alikuwa anapishana na nyani na ndege kulala juu ya mti. Jana alikula chakula, weather zikaharibika kwa tumbo, ikamharibikia kidogo, tukapeleka hospitali, lakini akafika hospitali hakuingia ndani, alipona. Tumbo ilikuwa aje?
mtu unajua, nimezoea kukula chakula baridi, chakula imekaa wiki 2 ama mwezi hivi, hiyo ndio chakula at least iko fresh.
Ongea kwa sauti. Ndio tumbo yako imezoea.
Lakini leo jana nikapata ni narena
Jana. Nina?
narena moto moto, yani chakula moto yani ni nare nare.
Na nina nini? Na nina
Sasa nare nare kaniharakisha,
Nikupeleka choo mbaya.
ikanipeleka mbio sana.
Ndio ulishindwa. Jana alikula chakula yenye hajai kula, moto na warm na safi.
Moto
Na amezoea, ulikuwa unachukua ile ya unaokota.
ya dustbin yani. Yani sahani yangu safi imekolea. Lakini jana
So namba yako ya huyo ya simu yako umemchangia. Huyo amemchangia 1000. Wewe Ken, karibia hivi tuende namba ya simu ni 0 0 ya huyu.
mimi niliweza kidogo kidogo.
0702 96 07 66.
0702 96 07 66. Rudia tena.
0702 96 07 66.
Tumebakisha 15,000 ifike. Peana namba ya simu.
Wachana nao watu, unajua mambo mengine
0702 96 07 66.
702 96 07 66. So ile nitaomba COLLINS, you now msimshajiona hii marafiki utakuwa ina encourage each other. Sasa you inspire one another. What I want the two of you, encourage one another, inspire one another, and also inspire wale wako kama nyinyi wale wamepata accident. That's not the end of life. Kuna jamaa wa boda aliniambia you accept yourself first. Kwamba nimepata hii mguu, this is me. Sasa then you work hard. Ukipata stock, shika ile biashara yako jitume. Na ukipata kazi, pia jitume. Na pia naomba Wakenya wale mnatutizama, ukiona mtu ambaye amepata accident, usimdharau, usimcheke, si kupenda kwake. Sometimes watu hupata ajali, wengine anagonjeka anakatwa mguu. Let's support them. They are all our people. Let's stand with them. May believe that I'm happy being with the two of them because they are more of a brother and a sister to me. And that's why I've gone out of my way to help them and also make other Kenyans who are watching us and who are going to see this story online to support them. Ni hayo machache kwa leo. Peana namba ya simu ya mwisho tumalize hii story.
07
Umebakisha 15,000. Tafadhali si Mungu akuguze usaidie msichana. Alipata accident anataka aweke biashara.
0702 96 07 66.
Rudia.
0702 96 07 66.
Simu kuna hapo mwenye anataka kumsaidia anasema anakupigia.
Halo.
Mimi naweka loudspeaker.
Mzuri. Yes. Halo. Yes, I know. Ah, asante sana Enoch.
Na kuna msichana hapo kama
Wanaitwa jina gani? Jina Vanessa.
Dennis Minari.
na akasema kwamba
Hebu niandikie hapo.
And I was like, ako registered National Council for Persons with Disability.
Uko registered?
Yeah.
Ako registered.
Na kwao ni wapi?
Eh?
Home kwao ni wapi?
Nyamira.
Nyamira.
She applied for internship.
Ndio apply.
Bado sija.
Waje graduate.
Oh, haja graduate bado?
Ndio maana tunataka aanze biashara barabara, sababu huko nyumbani hana watu wa kumsaidia.
Angemaliza shule kwanza kabla aanze biashara.
Ashamaliza anategea graduation.
Oh, she is supposed to graduate at the end of this year.
Next month. Yeah.
Oh, sawa, akimaliza Yako na namba yangu alafu
Sawa, ata exchange mtaongea na yeye. So asante sana Adan, peana namba ya M-Pesa. Adan asante. Martin Mungani asante.
07 02 96 07 66.
02 6 07. Rudia tena.
0702 96 07 66.
0702 96 07. Tena rudia.
0702 96
Iga bono
And 6.
07 66.
Rudia tena.
07 02 96 07 66.
So kwa wale wametuma wacha ni appreciate alafu tuende hiyo live. Na kama hujatuma tuma pia wewe tuku appreciate. Gaki Sofia, Adan Gerard asante. Nani anapiga huyo Fazul? Halo, niko live. Yes. Mzuri. Niko live sasa hivi kuna msichana tuna support hapa. Wacha tuongee baadaye. Sasa anataka story na mimi sina time ya story. Sasa hivi tunasaidiana hapa bana. Wale tumeni ndio niweze ku appreciate wote tuende live. Kwa hiyo namba wape watume mbio mbio ndio ni appreciate wote.
07 02 96 07 66.
02 96 07. Wale mko US German tafadhali tuma dola na tuma pounds. Wapea namba ya simu tena.
07 02 96 07 66.
Yeah, Huka Duba asante, Rosemary Chege asante, Sofia Gaki asante, Adan Gerard asante, Martin Mungaina asante, Teresia Muchuku asante, Kamari Ali asante, Zakari Onyanja asante, Tena Mgetichi asante, Brighton Arambia asante, Brian Ruto asante. Tumeni ndio ni appreciate mbio mbio. George Ogwaya asante, Yusuf Ismail asante, Festus Muzili asante, Vivian Jepeta asante, Daniel Onsara asante, Kate Vivian asante, Gabriel Abdi asante, John Maingi asante, Emmanuel Nyanducha asante, asante. Huyu ametuma 2046 from US, asante. Asante Elvas Kipchirchir asante. Tuma hata 10 bob. Nangat Nicholas Ko asante. Esther Waenga asante. Peter Gesicho asante. Moses Kiara asante. Gatachiu Tinga asante. Simon Muhimi asante. Charles Nyang'au asante. Peter Njuguna asante. Kelvin Mwanga asante. Asante. Tumeni, tumeni. Wape namba ya M-Pesa watume.
Namba ni 07 02 96 07 66.
07 02 96. Rudia tena.
0702 96 07 66.
Lebo Kelvin asante. William Niyo Ungiru.
Ah, kai.
Niyo Po Hungiro.
Nimetukana.
Huyu ni Mrwanda. Asante sana. Peter Githaiga asante. Fozia Ali asante. John Ndorudhu asante. Davis Kiptoo Korila asante. Riban Shana asante. Edwin Nyakundi asante. Benjamin Mwangangi asante. Bernard Rugote asante.
Beni Nyakundi na MC
Dickson Ayema asante. Enoch Morara asante. George Wanjiru asante. Shamea Abdallah asante. Benson Nyamacha asante. Rehema Njoroge asante. Wacha nione wale wanaendelea kutuma kwa sasa. Abdirazak Adan asante. Vincent asante. Manuel asante. Wanyonyi asante. Paul Maina asante. Steven Manya asante. John Kungu asante. Felistas Ongeji asante. Steven asante. Manuel Wanyonyi asante. Ila Kimgeno Koeji asante. Bonves Misango asante. Amos Tito asante. Abdira Salat asante. Tuma hata tu bob. Naomba mtume wape namba ya M-Pesa wale hawajatuma ndio tu appreciate. Wape namba ya M-Pesa.
07 02
Omar Baron.
96 0766.
Rudia tena.
0702 96 07 66.
Rudia tena.
0702 96 07 66.
Tena ingine.
0702 96 0766.
Tena.
0702 96 0766.
Wacha ni appreciate wale wametuma tena. Joshua Tanui asante, Benjamin Mtuku asante. Ajio Widho asante, James Mwangi asante, Tano Ngeticha asante, Omar Bararon asante, Mohamed Panyu asante. I think wacha tufikie hapo, tumalizie hapo kwa siku ya leo. Kwa wale hamjatuma pia namba ya simu naona wanaendelea kutuma.
07.
Wangapi wanatizama hapo?
1.4.
Ha?
1.